Katika mataifa yote duniani kuna taifa moja linaogopwa kwa kumiliki silaha hatari duniani. Mataifa yote yanaliheshimu hili taifa, na taifa hilo sio lingine, ni United States of America. Huyu ndo kayazidi mataifa yote, na yeye ndo mbabe wa silaha hatari. Endapo akaamua kuianzisha vita ya tatu ya dunia, hata mataifa yaungane, hakuna atakayempindua. Yani hivyo hivyo ulivyofikiri kwamba kuna China, Israel, Pakistan, India, Ufaransa, Uingereza na Korea Kaskazini. Haya mataifa yaweze kukabiliana na Marekani. Sawa, tuiongezee na nchi ya Urusi. Hii nchi kidogo ina silaha za kutisha, ambapo ikiungana na nchi nilizozitaja inaweza kuiumbisha Marekani kidogo, lakini sio rahisi kihivyo. Unajua kwa nini? Sababu ipo hapa. Katika hii nchi ya Marekani ina hazina kubwa ya silaha za kivita, na katika silaha hizo kuna ndege moja ya kivita inayotisha kuliko zote duniani, na ndege hii inaitwa Northrop Grumman B2 Spirit. Hii ni mashine ya anga ambayo haionekani kwenye rada hata ikiruka juu ya anga la adui. Mashine hii imeundwa kubeba mabomu ya nyuklia kama B-83 thermonuclear bomb, bomu ambalo ndio kubwa zaidi ya nyuklia liliyopo kwenye arsenal ya Marekani, lenye nguvu ya hadi 1.2 megaton, yani ina nguvu mara 10 zaidi ya bomu lililoangushwa Hiroshima. Yani ndege hii inaweza kubeba nyuklia ambazo zinaweza kufuta mji mzima kwa shambulio moja tu. Na kinachotisha zaidi ni kwamba ndege hii inaweza kuruka maelfu ya kilomita bila kuonekana wala kusikika. Kwa ufupi, ni kivuli kinachotembea angani na adui yake atambue mpaka pale anaposhambuliwa. Ndege hii inaitwa B2 Spirit Bomber. Watafiti wa Marekani walitengeneza hii ndege kwa kuiga muundo wa ndege mwitu mfano wa tai ili iweze kuruka kimya kimya angani bila kugundulika kwenye rada. Katika mataifa mbalimbali hapa duniani unakuwa na ulinzi wa anga, yani air defense system. Sistimu hiyo huwa na kifaa kinachoitwa radio detection and ranging, kwa kifupi wanaita rada. Yani maana yake inagundua na kupima umbali wa mawimbi ya redio. Kazi ya rada kuu ni kugundua ndege, makombora, drone, meli, magari au hata mvua na zoruba kwa kutumia mawimbi ya redio. Mfumo huu wa rada unakuwepo kwenye kila nchi kwa ajili ya ulinzi wa taifa ili kugundua chochote kinachoingia au kuvuka mpakani bila taarifa. Yani inamaanisha kitu chochote kisichokuwa na utambulisho au kinachoweza kuleta hatari kinapaswa kuonekana kwenye rada. Mfano wa ndege isiyotambulika ikaingia kwenye anga ya nchi fulani, mfumo wa ulinzi wa nchi hiyo itakusanya taarifa na kutuma jeti za kupeleka onyo kwa kuiambia ishuke chini na kuifanyia uchunguzi, na kama italeta ubishi itashambuliwa. Sasa ndege hii ya B2 kutoka Marekani inaweza ikaingia kwenye eneo lolote na ikaondoka bila kukamatwa na rada. Mataifa yote yanaiogopa hii ndege. Hapa ndio Marekani anajivunia kwa kuwa na hii ndege yenye udhaifu wa nchi zote duniani. Ndege hii imezinduliwa rasmi mwaka 1997 na tangu hapo imeacha dunia ikishangaa kwa operation zinazofanywa na hii ndege. Imagine mwaka 1997 mpaka mwaka 2025, miaka yote 28 hiyo hakuna taifa lolote iliyounda ndege ya teknolojia kama hii. Hivyo hapo umeona bajeti kubwa ya Marekani inavyowekeza pesa zake kwenye silaha za kivita. Na tukija kwenye idadi za hizi ndege, Marekani wametengeneza hizi ndege jumla ni 21, japo hapo awali walitaka watengeneze zaidi ya 132, lakini ghafla wakastopisha uzalishaji wa ndege hizo kwa sababu ya kumalizika vita baridi ya mshindani wake mkuu wa Urusi na Urisi wa Umoja wa Kisovieti ulikuwa tayari ulishazoofika. Kwa hivyo Marekani haikuona haja kuzalisha ndege hizi zenye gharama kubwa kwa wingi. Tukija kwenye upande wa bei, hapa ndio utashangaa kabisa. Bei yake ni ya uchizi kidogo, kwa maana ndege moja ya B2 Spirit inagharimu dola zaidi ya bilioni 2. Ndiyo ndege yenye gharama zaidi kuwahi kutengenezwa hapa duniani. Kulingana na takwimu ya ubadilishaji wa fedha kwenye nchi ya Tanzania, hii dola bilioni 2 ni sawasawa na trilioni 5 za Kitanzania. Pia na kwa upande wa Kenya tukiichenji hii dola bilioni 2 ni sawasawa na bilioni 258.5 za Kenya. Hiyo ni kwa ndege moja tu, na Marekani mpaka sasa wana ndege 21. Tukija kwenye upande wa masafa marefu, hii ndege inaweza kuruka zaidi ya kilomita 11,000 bila kujazwa mafuta. Hii inamaanisha inaweza kuruka kutoka Marekani hadi China moja kwa moja bila kusimama popote, na kama ikatokea ikaisha mafuta angani, zipo jeti maalum zinazobeba tanki la mafuta zinazoenda.
Kujaza juu kwa juu. Siku ukaiona hii ndege juu ya anga lako, jua umeikwaza Marekani. Acha nikulete kwenye operation ya mwaka 2025 iliyofanyika mwezi wa sita. Baada ya vita vikali vya Iran na Israel kukolea kwa muda mrefu, Marekani iliingilia kati kwa kutuma ndege saba za B2 zilizoenda kuharibu vituo vitatu vya Iran ambavyo ni Fordo, Natanz na Isfahan. Hivi vituo vipo chini ya ardhi na walijenga chini ya ardhi kwa madhumuni ya kuzuia mashambulizi ya anga. Hizi ni bunker ambazo zimejengwa kwa zege nene kwa ajili ya kulinda vitu muhimu dhidi ya mashambulizi ya anga au mabomu, ambapo ndani yake Iran ilikuwa ikiendeleza programu ya nyuklia za uranium, jambo ambalo liliibua hofu kubwa kwa muda mrefu. Na hapa ndio Israel ilipinga mpango huo kwa kupitia operation za siri na mashambulizi ya kivuli, ikizuia uranium isitengenezwe kuwa silaha. Lakini hali ilipozidi kukolea, Marekani ikaamua kuingilia kati, kwa sababu iliona kama Iran inapata silaha za nyuklia inaweza kuvuruga usalama wa Mashariki ya Kati na hata dunia. Kwa hivyo, kwa kuwa yeye ni mlezi wa usalama wa Israeli na mshirika mkubwa wa Ulaya, zikatumwa ndege za B2 saba kwenda kuangamiza hivyo vituo vinavyotengeneza uranium huko Iran. Kwa kuwa vituo vya Iran vimejificha kwenye mahandaki yenye zege nzito, Marekani zikabebesha ndege hizi makombora ya GBU 57. Hili ni bunker buster lililotengenezwa kwa ajili ya kupenya chini ya ardhi au ndani ya zege nzito kabla haijalipuka. Yaani inamaanisha yapo mabomu ambayo yanapigwa chini ya ardhi na kulipuka papo kwa papo, lakini hii bunker buster ina uwezo wa kupenya chini ya ardhi, yaani ina fuse maalum inayofanya bomu lake lichelewe kulipuka mpaka ipenye chini ya ardhi na kupasua zege nzito. Sasa ona maajabu ya hii ndege ilivyofika kwenye tukio, Iran hawakuiona kwenye rada kabisa, na hii ndege ndio ikaachia makombora ya bunker buster iliyopenya kwenye milima ya Fordo na kuingia kwenye bunker kuripua. Leo tumezungumzia nguvu ya ndege ya B2, lakini bado kuna silaha nyingi nimeshindwa kuzielezea kutokana na muda. Silaha hizo ni kama submarine ambayo inakaa chini ya maji na kutoa makombora bila kujulikana yanatoka wapi. Pia Marekani na air defense system ya hali ya juu. Marekani na satellite inayoweza kuona bomu mapema kabla haijafika kwenye nchi yake. Hivi unajua kwamba rais wa Marekani kila safari zake lazima atembee na hili begi? Unajua hili begi ni nini? Hili ni begi lililobeba hatima ya dunia. Ndani ya hili begi kuna remote control anazoweka kodi rahisi zinazoweza kuruhusu makombora yote ya Marekani kuishambulia dunia kwa dakika 4 tu na dunia kusambaratika. Haya yote nitayaelezea kwa undani kwenye part 2. Mimi naitwa Max Prince, ningependa sana unifollow. Bye.